يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة،
بالأهل والرفاق كالمنبع الدفاق.
تغمرنا برحمة،
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة،
بالأهل والرفاق
تغمرنا برحمة.
كالمنبع الدفاق.
فدأبنا تزاور للناس في إشفاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم يا أبا عبد الله. ما خاب من تمسك بكم، بل أمن من لجا إليكم. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. مدارس آيات خلت من تلاوة، ومنزل وحي مقفر العرصات، لآل رسول الله بالخيف من منى وبالبيت والتعريف والجمرات. Madarisu, vyuo, shule ambazo ni za Ahlul Bait, leo hazina watu wa kuzisoma shule hizo. Nyumba ambayo ilikuwa ikishuka wahyi, leo imekuwa ni nyumba ambayo ni tupu, haina watu wa kukaa, ni magofu. Mina, Baitul Haram, Jamarat, sehemu za Ahlul Bait, sehemu hizo zote zimekuwa leo hazina watu. Manazilu kanat lissalati walituqa walisawmi wattathhiri walhasanati, nyumba ambazo zilikuwa ni nyumba za kuswaliwa na nyumba za uchamungu na nyumba za saumu na tahara na mambo mazuri, leo nyumba hizo hazina watu, ni tupu. Diyaru Aliyin walhusaini wa Jaafari wa Hamzata wasajjadi dhithafanati, nyumba ya Ali na Husain na Jaafar na Hamza na Sajjad, watu wa ibada na watu wa sijda.
Diyarun afaha jawru kulli munabidhin walam tu'fa lil ayami wassanawati. Qifa nas'al ad-dar allati khaffa ahluha mata ahduha bis-sawmi was-salawati. Quburun bikufanin wa ukhra bi taybatin wa ukhra bi fakhin nalaha salawati. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Katika mweko mzima wa dini ya Uislamu, baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwamba katika kuondoka huko kwa Bwana Mtume kuliacha vitu viwili kwa makubaliano ya Waislamu, kwamba ni kitu gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametuachia. Waislamu katika hili wamegawanyika makundi mawili. Baadhi yao wako wanaosema kwamba Mtume ametuachia kitabu cha Mungu na suna zake. Wanaosema maneno haya, wanaoitakidi itikadi hii, watu wenye msimamo huo ni ndugu zetu wanaoitwa Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa wao wanaitakidi ya kwamba kuna vizito viwili vilivyoachwa, ni kitabu na sunna. Gurupu la pili la Waislamu linaamini alichokiacha Mtume, ameacha Qur'ani na Ahlul Bait, ameacha Qur'ani na kizazi chake. Kwa hivyo tuko magurupu mawili katika ulimwengu wa Kiislamu. Gurupu linasema Mtume aliacha Qur'ani na Sunna, huo ndio mwamvuli. Ukijitahidi kuuthibitisha mwamvuli huo, ni kwamba umeyasimamisha madhhab ya Ahlu Sunna. Ukijaribu kuudhoofisha mwamvuli huo, unakuwa umeudhoofisha mwamvuli wa Ahlu Sunna. Ukijaribu kuthibitisha ya kwamba mwamvuli aliuacha Mtume ni Qur'ani na Ahlul Bait, ukiuthibitisha tayari utakuwa umethibitisha kuwepo na uhaki wa watu wanaoitwa Mashia, wanaosema kwamba Mtume ameacha Qur'ani na Ahlul Bait. Ukilivunja hili, tayari umevunja kundi kubwa la Waislamu ambalo ni Mashia. Kwa hiyo kitu gani Mtume ametuachia? Je, Mtume alituachia kitabu na Sunna au Mtume alituachilia Qur'ani na Ahlul Bait? Hizi ni njia mbili zinazoubakisha Uislamu duniani. Taban, tunaposema sunna tunakusudia maneno ya Mtume, vitendo vya Mtume na mambo yaliyofanywa mbele za Mtume akayanyamazia. Kuna kitendo kimefanywa mbele zake, alafu yeye Mtume akanyamaza kimya, hakukikemea kitendo kile. Hiyo ni dalili ya kwamba jambo lile lilikuwa limemridhisha.
Kwa hiyo hadithi ya vizito viwili, kitabu na sunna, na hadithi ya vizito viwili, kitabu na Ahlul Baiti, ni hadithi muhimu sana kwa itikadi yangu kwenye kuubakisha ushia au kuuondoa ushia. Ni hadithi muhimu kwenye kuubakisha usuni au kuufuta usuni. Alhamdulillah, imethibitika kwamba hadithi inayosema Mtume ameacha Qur'ani na Sunna ni hadithi dhaifu. Hii ni kwa makubaliano ya Waislamu wote, na ndani ya vitabu vikubwa kama vile Muslim na Bukhari hakuna hadithi inayosema kwamba Mtume ametuachia sunna. Hatuna hadithi kwenye Bukhari na Muslim, vitabu vilivyokuwa sahihi kwa itikadi ya ndugu zetu Masuni, vilivyokuwa sahihi baada ya Qur'ani, hatuna hadithi inayotuambia kwamba Mtume alituachia sunna. Lakini katika vitabu hivyo hivi vya Waislamu ikiwemo Sahihu Muslim inathibitisha ya kwamba Mtume ametuachia vizito viwili. Kizito cha kwanza ni kitabu, kizito cha pili ni Ahlul Bait, kizazi chake salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hivyo darasa yangu hii ambayo nitaipa unwani, kitu gani alichotuachia Mtume, kitu gani alichotuachia Mtume. Hii itakuwa ni darasa yangu ya mwanzo ya leo, na zitaendelea darasa hizi kiasi Mwenyezi Mungu atakavyotupa taufik. Ni darasa muhimu na darasa nzito. Nini Mtume ametuachia? Ametuachia sunna. Tunasema ya kwamba hadithi inayosema kwamba Mtume ametuachia sunna ni hadithi dhaifu ambayo ameitaja al-Imamu Malik kwenye Muwatta yake pasi na kutaja ambaye aliipokea hadithi hii kutoka kwake, pasi na kututajia mapokezi kamili ya upokezi wa hadithi ya sunna. Kwa hivyo hadithu wa sunnati inayong'ang'aniwa duniani ni hadithi sio sahihi. Katika jambo la kufurahisha, mmoja katika mashekhe anayeitwa Uthman, bwana huyu kwa muda wa miaka 20 yeye amekaa, kazi yake ni kuandika dhidi ya ushia, na mpaka leo hii ameandika, amekusanya mwenyewe, huenda sasa leo ni zaidi, ishkalat zisizopungua 4000 dhidi ya ushia. Ni mtu amekaa specially kazi yake ni kuutuhumu ushia na kuandika vitabu dhidi ya mashia, bali amefikia mahala ameandika vitabu dhidi ya Imamu Ali kwamba ni mtu anakosea, na amekosea sehemu nyingi. Yani amejishughulisha si amejishughulisha ni kuwakosoa mashia, amejishughulisha na kumkosoa Ali. Bwana huyu mmoja kati ya maulamaa wetu akakaa naye kufanya hiwar, kufanya mdahalo, kufanya mjadala. Katika mjadala ule na katika hiwari ile iliyofanyika, kabla ya hiwar, mzungumzaji wa ushia alimuuliza kitu kimoja: Shekhe, naomba unithibitishie, unijibu kwanza swali hili kabla ya kuanza mdahalo.
Je, Mtume alipoondoka duniani alituachia nini na nini tukamatane navyo kulingana na inavyosema Sahihi Muslim? Sheikh akapinga, lakini mwisho akatamka kwamba Mtume ametuachia vitu vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kitendo cha kusema kwamba Mtume ametuachilia kitabu na Ahlul Bait, ina maana tayari umekushaua msingi mkubwa wa Kisuni kwamba Mtume ametuachia kitabu na sunna. Mmoja katika madaktari pale pale akakubali kwamba yeye ni Shia na wala sio Sunni kuanzia leo. Kwa nini? Kulingana na misingi. Kitabu na Ahlul Bait ni msingi wa Ushia. Kitabu na Sunna ni msingi wa Usuni. Kwa hiyo ukiua msingi huu, tayari umeshaua madhehebu nzima iliyokamilika. Katika jambo, ndugu zangu, la kuliza na la kuhuzunisha ni kukubaliana maulamaa wote kwamba hadithi ya wasunnati, hadithi kwamba Mtume ameacha sunna ni hadithi dhaifu. Pamoja na hayo yote, leo tunachofundishwa sisi katika vyuo vyetu, madrasa zetu, tunafundishwa Mtume ameacha kitabu na sunna. Bali zaidi ya hivyo, tukipanda kwenye mimbar huwezi kumsikia khatibu au imamu akizungumza kwamba Mtume ameacha kitabu na Ahlul Bait. Hupati. Utapata Mtume ameacha kitabu na sunna. Mtume ameacha kitabu na sunna, pamoja na kujua kwao udhaifu wa hicho wanachokisema, pamoja na kujua kwao udhaifu wa hicho ambacho wao wanakisema. Kwa nini isitangazwe ile ambayo ndiyo imethibiti? Kwa nini isisemwe ile ambayo ndiyo uhakika? Isemwe ile ambayo haina uhakika na wala sio sawasawa. Haya ni makosa katika jamii yetu ya Kiislamu tuliyokuwa nayo. Alafu napenda niwaulize ndugu zangu, nyinyi mnatuambia ya kwamba Mtume ametuachia kitabu na sunna zake, ametuachia kitabu na sunna zake. Sasa tumeachiliwa kitabu na sunna za Mtume tu au tumeachiliwa kitabu na sunna za makhalifa? Kwa sababu tunapoangalia vitabu vinatuambia ya kwamba vile vile tumeachiwa sura tu, tumeachiwa sira ya makhalifa. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin, kamataneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa. Kwa hiyo kumbe kuna mienendo miwili hapa. Tumewachiwa kumbe sunna ya Mtume na sunna ya makhalifa. Kwa hiyo mnapotuambia kwamba Mtume ametuachilia kitabu na sunna, sisi tunauliza hapa, tunao haki kujitambua ya kuuliza, je, ni sunna ya Mtume au ni sunna ya makhalifa? Au ni sunna ya Mtume na makhalifa? Katika sharti za utawala, ili ukubalike kuwa mtawala, wakati wa Uthman, katika sharti ni kwamba utoe bai'a, ya kwamba ukitoa bai'a tunakuchagua uwe ni kiongozi wa Waislamu kwa sharti Kwa sharti. Sharti gani? Ufanye kwa kutumia Qur'ani, utawale kwa kutumia Qur'ani na suna ya Mtume na sura ya Abubakar na Umar. Hii ni sharti ya utawala kipindi cha ulipotaka kuja utawala kwa Uthman. Kwa hivyo mnapotuambia ndugu zetu ya kwamba Mtume ametuachilia sunna, tunaomba tuwe wawazi. Je, ni sunna ya Mtume tu au ni sunna ya Mtume pamoja na makhalifa? Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mnapotuambia kwamba Mtume ametuachia kitabu na sunna, tunajiuliza mbona tunaposoma vitabu vya fiqhi vya ndugu zetu wasiokuwa mashia tunapata katika vitabu vyao vya fiqhi kuna fatwa za Mtume, kuna fatwa ambazo ni fatwa za makhalifa za Mtume zimeachwa. Ni fatwa za makhalifa, fatwa za Mtume hazina haja na watu. Kwa mfano mmoja tu, fatwa ya talaka tatu kwenye kikao kimoja. Unapomwacha mkeo talaka tatu mahala pamoja, kulingana na maelekezo ya Mtume, talaka hiyo ni moja. Unapomwambia mkeo nimekuacha, nimekuacha mara moja, mara mbili, mara tatu kwenye kikao kimoja, hiyo ni talaka moja. Hiyo ni talaka moja. Mtume ilikuwa unapomwacha mkeo ukamwambia mkeo nimekuacha talaka 6, 10, Mtume anasema hiyo ni moja, mpaka akaeda umwache tena, ndio anaanza talaka ya pili. Na khalifa wa kwanza alikuwa hivyo hivyo. Alipokuja khalifa wa pili akasema la, ukimwacha mkeo tatu basi hizo ni tatu, si moja. Sasa leo unaposoma, unapomuuliza al-Imamu Shafi'i, wewe unachukua fatwa ya Mtume au ya khalifa wa tatu? Khalifa wa pili anakuambia anachukua fatwa ya khalifa wa pili, ameiacha Qur'ani na ameiacha na sunna ya Mtume. Ukija kwa Imam Malik, Ahmad bin Hanbal na wengineo, wao sunna ya Mtume ya kwamba talaka tatu zinapoachwa kwenye kikao kimoja ni moja, sunna hii imeachwa. Yamefuatwa maneno ya khalifa ambayo ni kinyume na Qur'ani na sunna ya Mtume. Kwa hivyo mnapotuambia kwamba mmeacha, Mtume ameacha kitabu na sunna, mbona nje tunaona si sunna ya Mtume? Tunaona mbona si sunna ya Mtume inayofuatwa? Haya, hilo la kwanza. La pili, mnatuambia kwamba Mtume ameacha kitabu na sunna. Sisi tunajiuliza, je, hii sunna mnayosema ni sunna iliyoandikwa kwenye vitabu? Ni sunna iliyoandikwa kwenye makaratasi kiasi ikarithiwa, unaweza ukasema na waachilieni hiki na hiki? Wanakubaliana ya kwamba sunna haijaandikwa wakati wa Mtume. Sunna haijaandikwa wakati wa Mtume. Na kama haijaandikwa wakati wa Mtume, vipi Mtume atatuachilia kitu ambacho hakipo, kitu hewa? Mtume aseme naacha kitabu na sunna, iko wapi ulioacha? Watu walikuwa wanahudhuria kwenye vikao vyako wewe Mtume, wanasikiliza maneno yako, wanaondoka. Wewe umewajua, umefahamu watu, umewajua, wamekuelewa? Siwezi kutuambia kwamba mimi naondoka duniani alafu nawaachia sunna, yani maneno ya watu waliokuja wanahudhuria kwenye vikao vyangu. Taban, pasi na kuangalia mfano huo, sijifananishi na Mtume, siko huko, lakini natoa mfano kama hapa. Mimi niondoke duniani Haya tuliyozungumza haya, alafu niondoke niseme kwamba jamani, mimi nakufa na waachilieni hauza na syllabus ya hauza. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanahudhuria kwangu, wanasikiliza, wanaangalia mimi ninasomesha vipi. Ndio hivyo inavyokuwa. Hata siku moja. Inni tarikum fikum athaqalain kitab Allahi wa itrati ahla baiti. Ndugu zangu, hiyo ndiyo miamvuli miwili. Nini Mtume ametuachia? Je, ametuachia kitabu na sunna au ametuachia kitabu na Ahlul Bait? Al-Imam Al-Hussein Abu Abdullah Ash-Shahid salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakati alipokufa Muawiya ibn Abi Sufyan, zikaletwa habari Madina za kwamba amekufa, amehiliki, na akatakiwa al-Imamu al-Hussein atoe bai'a, akubaliane na uongozi wa Yazid. Al-Imamu al-Hussein, moja katika mambo aliyoyasema, aliwaambia hivi Marwan ibn al-Hakam na wenzake, nahnu ahlu baiti nubuwa wa mawdi'u risala wa mukhtalafu almalaika wa ma'dinu alwahyi wat-tanzil wa Yazidu rajulun fasiq sharibu alkhamr qatilu an-nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithlah. Sisi ni ahlul bait. Ndio hapa ninaporudi kwamba Mtume ameacha kitabu na nani? Na ahlul bait. Sisi ni ahlul bait. Sisi ndiyo mahala ambapo utume unatokea nyumbani kwetu. Sisi ndiyo watu ambao malaika asubuhi na jioni wanaingia nyumbani kwetu, wanapanda juu. Yazid ni mtu fasik, mnywa pombe, muuaji. Mtu kama mimi haiwezekani kumbaya mtu anaitwa Yazid, haiwezekani. Wa mithli la yubayi'u mithla. Ikabidi Imam al-Husaini arudi nyumbani. Baada ya hapo, asubuhi alipokutana Marwan ibn al-Hakam, akamwambia kwamba mimi naona wewe khairi yako utoe bai'a, ukitaka dunia na akhira yako basi umpe bai'a Yazid ibn Muawiya. Al-Imam al-Husaini akasemaje? Akasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa 'ala al-islami salam idh qad buliyat al-umma ibtuliyat al-umma bira'in mithla Yazid wa laqad sami'tu jaddi rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul al-khilafatu muharramatun ala ali Abi Sufyan. La ilaha illa Allah. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Uislamu, salamu alaykum tena, Uislamu umekufa. Kama Uislamu umepata kiongozi ni Yazid, basi Uislamu tena haupo tena. Na mimi nilimsikia babu yangu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ukhalifa ni haramu kwa familia ya Abu Sufyan. Al-Imam al-Hussein akatoka kwa sababu yeye ni ahlu baiti nubuwa, aliyeachwa ni Bwana Mtume kama mrithi wa kiti chake.
Hawezi kubakia Madina akiona Ahlul Bait ambao ndio aliyokuwa warithi wa Mtume waueneze Uislamu, waitangaze suna ya Mtume, wawaelekeze watu kwa maelekezo ya Mtume, leo wamekuwa ni watu hawana thamani na wala hawana maana. Al-Imamu Al-Husaini akatoka na familia yake yote. Du'bal Ibn Ali Al-Khuzai anatuelezea sifa na mazingira baada ya Al-Imamu Al-Husain alipotoka Madina, yeye na familia yake. Imam anatoka Madina akiwa yuko na watoto na wanawake, wanatoka wanaelekea Makka. Fakharaja khaifan yataraqab, Imamu akatoka usiku anajificha ficha, akatoka usiku wa giza kama vile alivyotoka Musa usiku wa giza anakwenda kwa Mungu, na ndivyo alivyotoka al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein katika msafara wake, mara kwa mara kwenye ile msafara alikuwa akimzungumza Yahya alayhi salam, akisema Nabii Yahya, katika mabalaa ya dunia ni kufikia mahala mtu kama vile Yahya mtume wa Mungu anauawa, alafu kichwa chake kinakatwa, kichwa chake anapewa zawadi mwanamke anayejiuza mwili wake katika wanawake wa wana wa Israeli. Kana kwamba al-Imamu al-Hussein alikuwa akijua na yeye mwisho wake utakuwa ni kukatwa kichwa kama vile kilivyokatwa kichwa cha Nabii Yahya. Na pale ulipozikwa mwili wa Nabii Yahya ndiyo pale palipokwenda kuwekwa kichwa cha al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Du'bal anaeleza hali halisi ya ile dhulma iliyokuwepo ndani ya Madina na ile hali ya mji wa Madina baada ya kuondoka kizazi cha Mtume, baada ya kuondoka Ahlul Bait tulioachiliwa ni Mtume. Ahlul Bait waliokuwa wanasomesha, wanafundisha Quran, leo madrasa zao hakuna tena wasomi. Nyumba zilizokuwa ndio zinashuka wahi, Jibril masaa 24 yuko katika nyumba zile. Baada ya kuondoka Abu Abdullah al-Hussein, nyumba zile zikawa ni tupu. Madarisu ayatin khalat min tilawa wa manzilu wahyin muqfaru al-arasati li ali rasulillahi bil khayf min Mina wa bil baiti wat ta'rif wal jamarati. Sehemu zile zote za ibada, wako wapi Ahlul Bait? Familia ya Ali iko wapi? Manazilu kanat lisalati walituqa walisawmi watathhiri walhasanati. Nyumba zilizokuwa kazi yake ni kuswaliwa swala tano, kazi yake ni saumu, kazi yake ni ibada, ni tahara, kazi yake ni mambo mazuri. Leo nyumba zile ziko wapi? Diyaru Aliyin wal Husaini wa Ja'farin wa Hamzata wasajjadi dhi thafanati. Nyumba ya Ali na Hussein na Jaafar na Hamza na Sajjad, nyumba hizo ziko wapi? Qifa nas'al ad-dara allati khaffa ahluha mata ahduha bis-sawmi was-salawati. Du'bal anaeleza matatizo yaliyo yakumba Ahlul Bait. Quburun bikufanin wa ukhra bitaiba, makaburi yamejaa Ahlul Bait. Wale wamezikwa Madina, wale wamezikwa Kufa, wale wamezikwa Fakh, na laha salawati. Mungu ayarehemu makaburi hayo. Makaburi mengine biardul Juzjani mahalluha wa qabrun biba khamra lada algharabati. Makaburi mengine yako Najaf. Makaburi yametawanyika duniani ya kizazi cha Mtume.
Kosa gani walifanya mpaka wakauawa? Dhambi gani ilifanya kizazi cha Mtume mpaka wakachinjwa kiasi wakatawanyika duniani? Makaburi mengine yako Baghdadi. Bali zaidi ya hivyo, wa qabrun bitusin ya laha min musiba alahat ala alahshai bizafarati. Bali zaidi ya hivyo, makaburi mengine yako Tus. Ni msiba mzito utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Tus. Ilikuwaje kuwaje Ahlul Bait wakenda wakazikwa karibu na Urusi? Wapi Madina, wapi Tus? Kitu gani wamekosa? Lakini la kutisha zaidi na kubwa zaidi, wa ardun quburun bijambi nahari fi ardhi Karbala muarrasuhum fiha bishatti Furati. Makaburi mengine yako kando kando ya mto Furat katika ardhi ya Karbala. Ndiyo ilikuwa mahala pao hapo, ndipo walipouawa hapo. Muarrasuhum fiha bikulli Furati. Quburun bijambi nahari fi ardhi Karbala muarrasuhum fiha bishatti Furati. Saabkika, nitakulilia, natamani lau tawaffaitu qabla hini wafati, natamani ningekufa kabla ya siku zangu bado, nikawa sikuliona tukio la Karbala. Du'bal anamwambia Zahara, ya Zahara, simama uangalie yaliyokikumba kizazi chako. Simama uangalie yaliyomkumba Husain katika ardhi ya Karbala. Simama umwangalie Husain alipouawa Karbala, mwili wake ukabakia pale. Hawakutosheka na hivyo, wakaamrishwa farasi wende wakaukanyage kanyage mwili ule. Fikiria mwili uliopigwa mawe, mwili uliokatwa kwa mapanga, mwili uliopigwa kwa mafumo na mishare, alafu waamrishwe farasi wende wakaukanyage kanyage mwili wa mtoto wa Mtume. Zaidi ya hivyo, hawakutosheka na hilo tu, hawakutosheka na hicho tu, bali mwili ulibakia pale thalathata ayyam. Mwili wa Imam Maasum unabakia juu ya ardhi siku tatu, hakuna mtu wa kuustiri. Zahra, simama umwangalie mwanao. Faya ainu bakihim wajudi bidam'atin faqad ana litaskibi walhamalati. Kwa kweli kama mtu atalia kwa yaliyomkumba alimamu al-Hussein, ni haki atoe machozi, maana ni wakati wa kutoa machozi. Lakini ila Allahi ashku law'atan inda dhikrihim saqatni bikasi thaqli walqat'ati. Kwa Mwenyezi Mungu inshallah nashtakia dhulma zilizowakumba Ahlul Bait ambao ndio waliachwa tuwafuate baada ya Mtume kwa yale ambayo yamewakumba. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة
بالأهل والرفاق.